Baada ya kuwa na muda mwingi wa kutazama tamthilia yako pendwa kabisa ya Alicia, leo tunakwenda kuimaliza rasmi, lakini kila mmoja alipata ambacho alikuwa anastahili, kwani tunaona Yuri leo ameahirisha ndoa yake, lakini pia mpenzi wake ambaye alikuwa anampenda sana ambaye alikuwa ni Cholo leo ameachiliwa gerezani moja kwa moja baada ya Moses alipokuwa anataka kumpakazia aonekane ana makosa, lakini tunaona Yuri alikwenda na kuomba wakili au mwanasheria wa Cholo abadilishwe na yeye akaishikilia nafasi hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja Cholo akabadilishiwa mwanasheria na mwanasheria ambaye alikuja akawekwa alikuja kuwa Yuri, na Yuri alimtetea vizuri sana kwa sababu baada ya kutaka kujua ambacho kilikuwa kimetokea ilibidi wamuite mfungwa mmoja na kumuuliza ambacho kilitokea katika ule utorokaji wa wale wafungwa wengine. Na tunaona huyo mfungwa alisema kwamba Cholo alikuwa hajui chochote kwa sababu yeye alipewa tu sumu, na baada ya kupewa sumu alitakiwa kupelekwa kituo cha afya, na baada ya kupelekwa basi hospitali huko ndiko ambapo ilikwenda kutokea hilo ambalo limetokea. Kwa hiyo ilikuwa ni mpango wa wale wengine ambao walikwenda kusababisha kutoroka huko. Sasa tunaona historia ya mapenzi kati ya Alicia pamoja na Martin imekwenda kuisha vizuri, kwani watu wawili hawa wamekwenda kukubaliana na kuishi tena vizuri wakiwa na furaha sana, kwa sababu ilimpelekea mpaka Alicia akawa mtu maarufu sana baada ya kuwa mwandishi wa kitabu kizuri sana cha mapenzi. Kwa hiyo moja kwa moja Alicia amekuja kuwa na Martin wakiwa wako vizuri kabisa kwenye mahusiano yao, lakini Moses yeye amepata ambacho alikipata kwa sababu ya maovu yake yote ambayo alikuwa anatenda. Lakini pia tunaona kwa upande wa Sergio, baada ya Julieta kujirekodi video na kutangaza maovu yake live, kila mmoja akajua, moja kwa moja alifukuzwa na yeye katika chaneli ile ambayo alikuwa anaishikilia. Kwa kipindi chake na yeye kilifutwa na akaambiwa afungashe kila kilichokuwa cha kwake aende akaanze maisha ya huko mtaani. Na tunaona hata kwa upande wa Yuri yeye baada ya kuishi na Cholo, lakini tunaona pia ilibidi amwambie ukweli Sergio Carranza kwamba yeye ni mjamzito na ana mimba ya Cholo. Kwa hiyo sasa Cholo yuko huru na mpenzi wake yuko huru, kwa hiyo wao mapenzi yao yanaendelea vizuri. Lakini kwa huyu polisi ambaye alikuwa ni mkuu wa kituo Mwika, leo na yeye yanamkuta makubwa, kwa sababu alichunguzwa na kuonekana alikuwa anafanya unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo moja kwa moja na yeye alifukuzwa kazi, na yule baba yake Martin ndo alikuja akashika kituo, kwa hiyo yeye ndo akawa mkuu wa kituo. Sasa tunaona kwa upande wa Julieta alitaka amharibie Martin kwa kumpigia Alicia na kumwambia kwamba Martin alimsaliti alipokuwa ameondoka na Mabi kwa ajili ya kwenda kufuata uchunguzi kwa ajili ya kifo cha kaka yake Martin, lakini ukweli ni kwamba haikuwa hivyo. Sasa kwa upande mwingine tena Martin kitu kingine alichokipata ni kwamba baada ya Sergio Carranza kufukuzwa, basi nafasi yake yeye ndio aliishikilia. Kwa hiyo tamthilia hii imeisha vizuri kabisa, kila mtu amepata alichokuwa anakistahili kukipata. Tamthilia yetu ya Alicia imekwenda kuisha rasmi. Sasa tukutane bwana katika siku inayofuata kwa ajili ya tamthilia hii mpya ambayo wengi bado tunatamani kujua ni nini ambacho kitakuwa kiko katika tamthilia hiyo.